Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin miskul khitami wa khairul anami. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, leo ni siku yetu ya sita katika viwanja hivi, na kila mara napenda kuwakumbusha kwamba lengo ambalo limetukusanya hapa ni kuzitaka radhi za Allah. Hapa tulipo ni Waislamu, alhamdulillah, tuseme alhamdulillah. Sisi ni Waislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuteua kwa rahma zake tuweze kuwa Waislamu. Wakati huu ambao sisi ni Waislamu, kuna wengine kutoka katika dini isiyokuwa ya Kiislamu, yadkhuluna fi dini Allahi afwaja, wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Pia wakati huu ambao watu wanaingia katika Uislamu makundi kwa makundi, kuna wengine wanatoka katika Uislamu imma kwa kuritadi kwa ridhaa ya nafsi yao wenyewe au kwa kumshirikisha Allah kutokana na matendo yale yakawatoa katika Uislamu. Na sisi ambao tupo katika Uislamu, haijatosha kuitwa Waislamu tu, bali tutakuwa Waislamu kamili pale ambapo tutafuata sheria za Uislamu katika usuli din na katika mafuruu. Yani tutaufuata Uislamu katika misingi yake na katika mapambo yake. Katika misingi ya dini, ikiwa nitasema niwaulize suali, ma bunya alislam, kwamba Uislamu unajengwa kwa mambo mangapi? Lazima asilimia kubwa mtakuja na majibu kwamba bunya alislamu ala khams, kwamba Uislamu unajengwa kwa mambo matano. La kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kumkubali Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kusema hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na Mtume Muhammadin ni mjumbe wa Allah. Iqamati sala, kusimamisha swala tano, wa itai zaka, na kutoa mali zako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani zaka. Katika kila mwaka mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa akusanye mali zake, apige mahesabu kama kiwango cha utajiri wako au mali unazomiliki kinakidhi vigezo vya kutoa zaka, ni lazima utoe zaka kila mwaka, na usipotoa sasa unaadhibiwa. Na jambo la tatu, wa saumu Ramadhan. Jambo la nne, wa saumu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ili jambo pia ni lazima, ni lazima kwa mwanadamu wa Kiislamu yeyote aliyebaleghe na ana akili timamu, anatakiwa afunge Ramadhani. Allah anasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhiwa saumu ya Ramadhani, mmefaradhiwa kufunga Ramadhani kama wale waliofaradhiwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na jambo la tano, Hijjul bait al-haram, ni kwenda kuhiji Maka. Ikiwa mwanadamu utakamilisha mambo haya matano, ni usuli, ni misingi ya dini, na ukija wewe ukasema kwamba Uislamu unajengwa kwa mambo manne, umekufuru moja kwa moja, umetoka katika Uislamu, umekuwa kafiri. Ima uje useme kwamba Uislamu unajengwa kwa nguzo sita, pia umekufuru, kwa sababu umeleta utaratibu ambao sio sahihi. Ndugu zangu katika imani, haijatosha sisi kuitwa Waislamu kwa kuvaa vazi kama kanzu, kwa kuvaa vazi kama niqab, jalbab na mengineyo. La, bali inatupasa kwanza tumfahamu Allah. Na tunaweza vipi kumfahamu Allah? Tunaweza kumfahamu Allah kwa kusoma. Na Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, Allah anasema aarifuni qabla an taabuduni, nifahamuni kwanza mimi Allah kabla ya kuniabudu. Fa in lam taarifuni fa kaifa an taabuduni, ikiwa kama hamunifahamu vipi mnaniabudu? Ni ujinga mkubwa sana kumuona mwanadamu wa Kiislamu ana miaka 20, ana miaka 25, ana miaka 30, 50, 40, lakini bado hajui kuswali. Ni aibu. Na huyu mwanadamu wa Kiislamu kila siku yeye ndo anajifanya bwana kujua, kila kitu anajua yeye. Alafu ukimuuliza wewe Muislamu, anakujibu akisema mimi ni Muislamu wa kuzaliwa. Muislamu wa kuzaliwa ndio nini? Yaani Muislamu wa kuzaliwa hujui hata kuswali, alafu unajidai. Jambo la kwanza mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa kwanza amfahamu Allah. Msome Allah. Allah ni nani? Allah ana uwezo kiasi gani? Ikiwa kwamba unafahamu yeye ndiye aliyekuumba, inabidi pia ufahamu kwamba yeye ndiye atakayekuua na yeye ndiye atakayekuuisha, kwa maana utakufa na utafufuliwa upya. Sote hawa ni viumbe vya Allah, lakini baadhi yetu hatumjui Allah, na katika kumjua Allah kuna manufaa makubwa sana. Ngoja nikupe mfano. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo ni sahihi kabisa. Mtume anasema idha qama abdu fi salah, atakaposimama mja katika kuswali, wa idha qala, na akasema alhamdulillahi rabbil alamin, akasema sifa zote njema ni zake Allah mlezi wa walimwengu. Nadhani mnafahamu kuswali, sio? Hebu ngoja tuone. Jambo la kwanza, mwanadamu wa Kiislamu anapotaka kuswali anatakiwa afanyeje? Jambo la kwanza, naomba mnijibu. Jambo la kwanza unatakiwa ufanyeje? Naam, kuweka nia. Wangapi wanasema jambo la kwanza kuweka nia? Mkono juu. Haya, shusheni mikono yenu. Wangapi wanasema jambo la kwanza sio kuweka nia? Mkono juu. Jamani, kwani hamswaligi nyie? Jambo la kwanza katika kuswali, kama unataka kuswali, jambo la kwanza unatakiwa kwanza utie udhu. Utatia nia bila ya udhu? Sasa hapa leo lazima tutajuana vizuri, tuseme inshallah. Jambo la kwanza inabidi utie udhu. Hili ndo jambo la msingi kwa mwanadamu yeyote anayetaka kuswali. Na kama umeshatia udhu, inabidi ukague udhu wako kama upo salama, maana inawezekana umeshatenguka, udhu wako umeshatenguka, na ikiwa udhu wako utatenguka, itakubidi utie udhu tena. Na ukiswali ili hali Udhu wako haupo salama, moja kwa moja hiyo swala yako haitokubalika, kwa sababu hairuhusiwi kuswali bila udhu, kwa sababu alislamu nadhif, Uislamu ni usafi. Kwa hiyo bila ya usafi Uislamu wako una dosari, na Uislamu wa mwanadamu unakusanywa na swala ikiwemo. Hivyo jambo la kwanza ni kutia udhu. Ukishatia udhu, inabidi sasa uelekee kibla. Inawezekana utaswalia msikitini au utaswalia nyumbani kwako, inabidi uvute mkeka wako utandike sehemu ambako kibla kipo, elekea kibla. Ukishamaliza kuelekea kibla, sasa utaweka nia. Nia ni jambo la tatu. Ukishaweka nia, mwanadamu wa Kiislamu, baada ya kuweka nia inabidi ulete takbira ya kuhirimia swala. Takbira ya kuhirimia swala ni vipi? Allahu akbar. Naomba mnijibu, nataka nijue mnajua kweli au mnajifanyaga tu? Mnajifanyaga mabibi kuinama, mabibi kuinuka. La ilaha. Hivyo ukishaleta takbira ya kuhirimia swala, utasoma ufunguzi wa swala. Inawezekana ukasema attahiyatu, ukasema wajhatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifa muslima wa ana, mpaka mwisho wake, au ukaleta nyingine, ziko nyingi sana. La ilaha Muhammadun. Allah anasema arifuni qabla an taabuduni, nifahamuni kwanza mimi Allah kabla ya kuniabudu. Fa in lam taarifuni fa kaifa an taabuduni, ikiwa kama hunifahamu vipi unaniabudu? Hivyo inabidi kwanza mfahamuni Allah. Ndugu zangu, ni katika imani. Ukishamaliza ufunguzi wa swala utasoma Suratul Fatiha, na hapa ndo Mtume anasema pindi mwanadamu anaposimama katika kuswali kisha akaleta takbira ya kuhirimia swala, baada ya hapo akasoma ufunguzi wa swala, baada ya hapo akasoma Suratul Fatiha, Allah anamjibu. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, ndo umefunga swala. Umefunga swala, umesimama mbele ya Mola wako, unaanza kusoma Suratul Fatiha. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anakujibu akisema hamadani abdi, mja wangu anaanza kunisifu. Yani unaposwali kila utakachokizungumza Allah anakujibu. Na katika hadithi hii Mtume anachambua vyema sana akisema, jambo la kwanza ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anakujibu akisema hamadani abdi, mja wangu anaanza kunisifu. Aya inayofuata Arrahman Arrahim, wa idha qala Arrahman Arrahim, na pindi utakaposema Arrahman Arrahim, yani mwingi wa rehema Allah, mwenye kurehemu, Allah anakujibu, Allah anakujibu, kwa sababu hapo umempa Allah sifa. Allah anasema athna alayya abdi thanaa dunya wal akhirah, kwamba mja wangu amenipa sifa ya dunia pamoja na akhira. Yani ukisema Arrahmani Rrahim umempa Allah sifa mbili, sifa ya duniani na sifa ya akhira. Sifa ya duniani ni ipi? Arrahman, Allah ni mwingi wa kurehemu. Allah ni Arrahman fi dunia, Allah anawarehemu viumbe wote, ni mwingi wa rehema kwa viumbe wote. Ikiwa leo wako watu hawamwabudu Allah lakini bado wanapumua, ni kwa huruma wa Allah. Ikiwa wapo watu wanamkufuru Allah na bado wanakula, wanajenga maghorofa, wana magari ya kifahari, wanaishi kwa furaha duniani, ni kwa huruma wa Allah. Ikiwa mwanadamu anaweza kwenda kuuza mwili wake katika njia ya uzinifu na kweli akapata wateja, Ni huruma wa Allah, sio? Allah anawahurumia waja wake. Kuna watu wanakufuru kwenye hii dunia. Mimi nimewahi kwenda India mwaka 2009, nimekuta kanisa moja, ni kanisa ambayo inaabudiwa tupu ya mwanamke. Yaani ukifika pale kanisani wamechora, ni pale mlangoni pale wamechora utupu wa mwanamke. Alafu ukiingia ndani pale madhabahuni anapokaa yule kiongozi wao, wamemchora mwanamke yuko uchi kana kwamba yuko leba anajifungua. Sasa ukiwauliza kwa nini nyinyi mnaabudu hivi vitu, wanasema sisi tunaabudu huyo ndiyo Mungu wetu, maana sote tumetoka huko. Tunaheshimu hii kitu. La ilaha Muhammadun. Hivyo watu wanakufuru pamoja na kufuru wanazofanya, lakini bado pumzi inaendelea. Hii ni sifa ya Allah Ar-Rahman, anawahurumia. Pengine labda watatubia, pengine ni jeuri hawa watakuja kurekebika, pengine wataona haki, bado Allah anaendelea kuwahurumia. Na kama si huruma wa Allah, wallahi dunia hii pasingelikuwa sehemu salama pa kuishi kila mmoja wetu. Hebu wewe jiulize na ujitazame, jikague mwenyewe tu, jikague mwenyewe tabia zako, mambo yako wanayoyafanyaga watu wanapokuwa hawakuoni. Sasa ndio wewe sasa huyo umetoka tu huyo mwenyewe, unakwenda loji, tena unakwenda loji kwa appointment ya kuzini, tena unayemfuata sio mume wako. Unafika huko unaingia chumbani, ushaanza kujivua mavazi, ukuta unadondoka, alafu kuna watu wanapita. Utafanyaje? Utafanyaje? Jamani niambie, utafanyaje? Lazima ufikirie na ufikirie pale unapokwenda tofauti na amri za Allah. Yaani jiulize tu, hapa mimi kweli naiba? Ndiyo naiba, lakini ikiwa kwamba nikihadhirika sasa hivi itakuwaje? Ndo duniani tu, sio akhera bado, maana akhera hamna huruma. Ndio maana Allah anasema mja wangu amenipa sifa ya dunia pamoja na akhera, na sifa ya akhera ya Allah ni Arrahim. Allah ni mwingi wa kurehemu. Arrahim maana yake siku ya Kiyama Allah atawahurumia watu kwa kubagua. Wewe ulikuwemo, wewe hukuwemo. Kama ulikuwepo katika maasi, nenda jehanamu, na kama hukuwepo katika maasi, nenda peponi. Na hapo hata ulie kilio cha kutoa machozi ya damu usamehewi, hata ufanyeje usamehewi. Tena adhabu ambazo zimeandaliwa kwa watu wakorofi, adhabu ambazo zimeandaliwa kwa watu mafedhuli, watu majabar, watu wanaoishi katika dunia, utadhani wameletwa wao, yani wamejileta wenyewe, yani wanaishi wanavyotaka wao, sivyo wanavyotaka Allah. Sasa jahannam kuna adhabu kali mno, na Allah akipenda tutakuja kuelezea adhabu za moto wa jahannam. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Kwa hiyo Allah ni Arrahim, kwa maana siku ya Kiyama atawahurumia watu kwa kubagua. Kuna watu ambao hawatopata msamaha wa Allah na kuna watu watapata msamaha wa Allah. Unapomjua Allah lazima utaelewa mambo ya dini yako, na ukijua mambo ya dini yako sio rahisi sana kutoka nje ya mstari, sio rahisi. Ikiwa utatoka nje ya mstari, basi wewe ni sikio la kufa, wewe ni sikio la kufa. Ukisema Arrahmanir Rahim, Allah anakujibu athna alayya abdi thanaa dunya wal akhirah, kwamba mja wangu ananipa sifa ya dunia pamoja na akhira. Wa idha qala, upo kwenye swala umefunga mkono na ukasema maliki yaumiddin, ukimpa Allah sifa ukisema hakika wewe Allah ndiye mfalme wa siku ya malipo, wewe Allah ndiye mfalme wa siku ya Kiyama, wewe ndiye Bwana wa mabwana ambaye utakayebaki peke yako.
Ni siku ambayo la yatakalamun illa man adhna Allahu rahman wa qala sawaba, hakuna atakayezungumza isipokuwa yule atakayeidhiniwa na Allah. Mpaka uambiwe sema ndo useme, na kama hujaambiwa ufungui mdomo, maana siku hiyo Allah ataziba mdomo. Kuna watu wanaweza kujitetea sana, Allah ataziba mdomo siku ya Kiyama, na akishaziba mdomo Allah, viungo vyako vinaanza kuongea. Kidole kinaongea, namna ulikuwa unashikashika vitu vya watu, kidole kinaongea, sikio linaongea. Kuna watu hapa kazi yao wao ni kusikiliza habari za watu na kuzitambaza mitaani. Sasa yale masikio unayotegesha kusikiliza habari za watu yataongea. Ya Rabbi, mimi ni sikio, nilikuwa sina uwezo, lakini huyu jamaa alikuwa akinitegesha pahala. Nikisikia mke akipigwa na mume wake, yeye anategesha tu, mimi nasikia, alafu mdomo unakwenda kuongea mitaani, jamaa yule kapigwa leo ana mdomo. Wapo hawapo? Mguu utaongea, mguu utaongea kiasi gani ulivyokuwa ukitembea, wenzako wanalala, we bado unazurura. Utaongea tena, mguu utaongea haswa kila hatua uliopiga kwenye maisha yako, mguu utaongea kila ulipokanyaga. Piga mahesabu na kuendaga wewe, eh? Unajua mwenyewe. Sasa mguu wako utaongea, mdomo wako utazibwa. Sasa unapompa Allah sifa hizo, yeye anakujibu anasema, majadani abdi fi yaumi, kwamba mja wangu utanikuta katika siku ambayo nitawakusanya watu wa mwanzo na wa mwisho, nayo ni siku ya Kiyama. Watakusanyika watu wote walioumbwa na Allah. Hivyo mwanadamu unapoendelea kusoma, Mtume anasema wa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aya inayoanza ihdina sirata almustaqim, sio tuongoze katika njia iliyonyooka. Allah anakujibu anasema, hii njia uliosimama katika kuswali ndiyo njia manabii wangu walipitia kwenda peponi. Kwa hiyo kama na wewe kwa kuwepo kwenye swala upo katika njia ya kwenda peponi. Hivyo ndugu yangu, kama unahitaji pepo ya Allah lazima usimame kwenye kuswali, lazima uswali, na kama huswali huwezi ukaipata pepo ya Allah. Ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba hakika wewe Allah ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekuomba msaada, Allah anakujibu akisema hadha ma baini wa baina al-abdi, kwamba hili ndio jambo ambalo lipo baina yangu mimi na mja wangu, yeye aniabudu na mimi nimpe msaada. Ahadi iliyopo baina yetu na Allah ni swala. Allah ametuumba sisi na amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikupata kuumba majini na watu ila wafanyeje? Waniabudu. Kwa hiyo ahadi iliyopo baina yetu na Allah, sisi tumuabudu Allah na Allah atupe msaada, yaani atupe utajiri, Allah atupe mali, Allah atupe watoto, Allah aturuzuku furaha ya dunia na akhera, kwa sababu mwanadamu anatakiwa awe na furaha duniani na awe na furaha akhera. Sasa wewe unaishi duniani kwa kunyongotoka tu, unaishi kwa huzuni huzuni tu. Ndio maana Allah akasema la tansa nasibaka mina dunia, usisahau nafasi yako katika dunia. Kwa hiyo nafasi yako ichunguze, nafasi yako ni ipi? Mwanadamu wa Kiislamu ukipata pesa, kula vizuri, lala vizuri, vaa vizuri, nunua vitu vizuri, ishi kizurizuri yani. Sawa, tumeelewana hivyo ndugu zanguni katika imani? Ikiwa utaijua nafasi yako katika dunia, elewa ya kwamba ahadi iliyopo baina yetu na Allah ni ibada, na tukifanya ibada lazima Allah subhanahu wa ta'ala atatupa msaada, na tukiacha kuswali, wallahi hatuwezi kupata msaada wa Allah. Leo hii chunguza nyumba yako, ukimkuta baba anaswali, mama haswali. Ukimwona mama anaswali, baba haswali. Wapo hawapo? Yaani wanaachiana zamu eti leo ni zamu yako. Haya, mume anapiga kama mwezi mzima hivi, anatoka na kisijida usoni kama chapati iliyoungua.
Baada ya mwezi utaona tu sijida hapo usoni ishaanza kufifia. Kwani huyu vipi? Kumbe keshaacha. Mke naye anaanza kukuru na kuruza uso chini. Baada ya mwezi na yeye kisijida kimekuja, na yeye akijiangalia kwenye kioo, mashallah, siku hizi na sijida anaacha. Wanachiana zamu. Sasa watoto ndo hawana hata habari na swala. Yaani wakati mwingine mzazi anaswali, mtoto ana play game kwenye TV au kwenye simu, na mzazi yupo tu, akimaliza kuswali ye kazi yake tu kupiga watoto mbata na hajui kuwaambia mswali. Hivyo basi bila ya swala hatuwezi kufaulu. Na angalia nyumba yoyote ambayo ndani yake anaishi tariku swala mmoja, hiyo nyumba inateremkiwa na laana za Allah 1000 kila siku. Laana, unajua maana ya laana? Ukisikia umelaaniwa, maana yake wewe na shaitani mmekuwa ngoma draw. Shaitani kalaaniwa na Allah. Hivi sasa shaitani hata kama atafanya matendo mazuri hataandikiwa kuwa amefanya mazuri, na hata kama akifanya mabaya haandikiwi kuwa amefanya mabaya, bali anasubiri tu kiama aende motoni, akubali akatae, kwa sababu keshalaaniwa na Allah. Kwa hiyo mtu asiyeswali analaaniwa na Allah, na Mtume anasema atariku sala, mtu asiyeswali mal'un fi Taurat, analaaniwa na Taurat, kitabu cha Allah Taurati kinamlaani, wal Injil, na Injil, kitabu cha Allah Injili kinamlaani, wazabur, na kitabu cha Allah Zabur kinamlaani, wal Furqan, na Qur'ani ya Allah inamlaani atariku sala, mtu asiyeswali. Kwa yeyote anayeacha swala analaaniwa na vitabu vinne vya Allah. Na leo sisi wanadamu wa Kiislamu hatuli nguruwe. Ama kuna mmoja wetu anakulaga nguruwe hapa? Kitimoto. Tanzania nguruwe anafahamika kitimoto. Yaani ukikuta sehemu kuna mgahawa, hoteli ya chakula, wameandika kitimoto, usiende hapo utakula nguruwe. Yaani ukiona sehemu paandika kitimoto usiingie hapo, wanapiga nguruwe kila siku. Kwa hiyo sio ukashangaa ukawekewa mchuzi wa nguruwe ukafikiri wa kuku. Hivyo basi hatuli nguruwe kwa sababu ni haramu, sio? Hatuli nguruwe kwa sababu amelaaniwa na, yani ameharamishwa na Allah. Nguruwe ameharamishwa na Allah kwa sababu hacheui. Pili, nguruwe anaona hedhi ya mwezi, yaani nguruwe anakwenda period. Sasa ukimwona mtu anakula nguruwe, anakula nyanya yake wa zamani. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kula nguruwe ni haramu. Sasa mwanadamu, elewa ya kwamba Allah kaumba viumbe vyote, na kila kiumbe alichokiumba Allah kina kazi yake ya kumtumikia Mola wake. Kila siku asubuhi malaika wanamshukuru Allah. Kuna malaika wanashuka ardhini wanamshukuru Allah wakisema alhamdulillahi alladhi. Huyu malaika mmoja anasema alhamdulillahi alladhi khalaqani malak wama khalaqani thawra, kwamba namshukuru Allah aliyeniumba mimi malaika, lakini hakuniumba kuwa kunguru. Mimi Allah ameniumba malaika, lakini hakuniumba kama kunguru. Malaika ameumbwa na Allah kwa sifa nyingi. Kwanza, malaika hana jinsia. Malaika si mwanamume si mwanamke. Malaika hali. Malaika hana matamanio. Tuelewane vizuri. Malaika hamuasi Allah, hajawahi kufanya kosa hata siku moja. La yaasuna Allah, malaika hawamuasi Allah, wanafanya kila lile ambalo Allah ameamrisha. Tofauti yangu mimi na wewe. Sasa malaika anamshukuru Allah kwa sifa hizo. Namshukuru Allah kaniumba mimi malaika, lakini hakuniumba kuwa kunguru. Kunguru naye asubuhi anamshukuru Allah akisema alhamdulillahi alladhi khalaqani thawra wa ma khalaqani qalb. Namshukuru Allah aliyeniumba mimi kunguru, lakini hakuniumba mbwa, yani hakunifanya kuwa mbwa.
Kwa sababu mbwa ni kiumbe wa Allah, lakini ana sifa moja tu, pua yake ni najisi. Mbwa pua yake ni najisi. Mbwa akinusa chombo chako, Mtume anasema ili chombo kile kiwe kisafi lazima kioshwe mara saba, mara sita na mchanga, mara moja na maji, au mara sita na maji, mara moja na mchanga, ndo chombo kile kitakuwa kisafi. Sasa hivi kuna watu wanafunga mbwa mpaka wanalala nao kitanda kimoja, udhu utakuwepo? Mbwa naye asubuhi anamshukuru Allah akisema alhamdulillahi alladhi khalakani qalb wama khalakani asad, kwamba namshukuru Allah aliyeniumba mimi mbwa, pamoja na sifa yangu ya kwamba pua yangu ina najisi, lakini ya kuniumba mfano wa simba. Yaani mimi sio simba, kwa sababu simba pamoja na kwamba ni kiumbe wa Allah ana tabia ya kula wanyama wadogo wadogo wanaomtukuza Allah. Kwa hiyo kwa sifa zile mimi mbwa sina. Simba naye asubuhi akiamka anamshukuru Allah akisema alhamdulillahi alladhi khalakani asad, namshukuru Allah aliyeniumba mimi simba, wala khalakani khinzir, na hakuniumba mfano wa nguruwe. Hakuniumba kuwa nguruwe. Nguruwe ni kiumbe wa Allah, lakini nguruwe mwili wake wote ni najisi na hafai kuliwa. Nguruwe naye akiamka asubuhi anamshukuru Allah akisema alhamdulillahi alladhi khalakani khinzir wa ma khalakani tariku salah, kwamba namshukuru Allah aliyeniumba mimi nguruwe pamoja na sifa za kwamba mimi ni najisi, lakini hakuniumba mfano wa mwanadamu asiyeswali. Mwanadamu asiyeswali ni dhalili kuliko nguruwe. Yaani nguruwe ana thamani kuliko wewe Muislamu usiyeswali. Wangapi hapa hawaswali? Tumesahau swala, tumesahau kuswali. Na swala hili la kuswali limekuwa kwa baadhi ya watu. Kuna watu ndo wa kuswali na wengine hawafai kuswali. Hebu tazameni mlivyokuja kwenye mkutano huu, wengi sana, lakini misikitini mnajaa hivi, mnajaa misikitini. Mjae wapi sasa, wakati shughuli zimewashughulisha? Kila siku mnafikiria mali, kila siku mnafikiria pesa. Yaani mwanadamu shughuli za dunia zimempotosha, anaona kwamba kutafuta pesa ndiyo thamani kuliko kumwabudu Allah. Tumwabudu sana Allah na turudi sana kwa Allah. Mimi nawapenda sana Wasomali, baadhi yao, lakini sio wote. Kuna Wasomali wengine warokutu, lakini kwenye kuswali wanaswali. Msomali wa kike, naongelea Msomali wa kike, swala na stara ya mwili wake. Msomali anavaa stara na anaswali, japokuwa anayo matendo mengine mengine ambayo hayaridhishi, ni binadamu, si mkamilifu, sio? Lakini kwenye swala huwezi kushindana na Msomali. Uongo kweli? Wanaswali hao, wanaswali, kwani hii dini ni yao? Sasa mbona tunawaachia swala peke yao? Wewe dada yangu unanitazama, kwa nini uswali? Alafu kila siku unamwomba Mungu akupe mume mwema. Utampata wapi sasa? Yaani utampata wapi mume mwema? Yaani aje tu mume mwema, mswaliji mzuri, msomaji wa Qur'ani, yaani mtu ambaye amehifadhiwa na Allah, aje tu akurupuke kwa wewe bonge la tariku swala ambaye uswali. Muombe Allah, ya Rabbi, naomba nijalie mume mwema, huku na wewe ukiwa mwema, unaswali, unajistiri, unajizuia. Allah anakuona kweli, Fatma ameswali, Fatma amejistiri, Fatma ameniogopa mimi. Wallahi atamleta mwanamume ambaye hutopata shida, utaolewa na utafurahia ndoa na utadumu kwenye ndoa. Sasa hivi tunaoana tu kwa kutazamana, mtoto mrembo mashallah, mtoto kiuno chake 24, matiti yake saa 6 kamili. Hayo.
Leo tunatazamaga hayo, tunatazama kuswali. Ndiyo maana tazameni harusi zenu Waislamu. Nani wapi umeshuhudia bwana harusi na bibi harusi baada ya kufungishwa ndoa wakaswali rakaa mbili? Wako eh? Hilo mnashuhudia eh? Baadhi yao, lakini asilimia kubwa mnapiga ngoma, watu wanakata mauno, hata ile suna wanasahau kuswali, hata kuombeana dua wanasahau, kwa sababu wameona kwamba ndio wameshafanikiwa. Inawezekana ukatoa mahari, ukafungishwa ndoa, ukakosa baraka ya ndoa yako siku ile ya harusi yako. Wangapi leo akina dada muda wa kuswali ndo yupo kwenye kioo anajipaka maskara, anasubiri bwana harusi aje amchukue. Wako hawako? Nikupeni kisa kidogo. Kuna dada moja aliwahi kuvutana na mama yake vikali mno, tena ilikuwa siku ya harusi yake. Huyu dada alikuwa mcha Mungu mashaallah, na Allah kweli alimruzuku mwisho mwema. Siku ya harusi imetimia, bwana harusi amepanga atakuja kumchukua mke wake baada ya swala ya alasiri. Wakimaliza kuswali watakuja kufunga ndoa na achukue mke wake waondoke. Bibi harusi wanaanza maandalizi, maana maandalizi ya wanawake yanachukua muda mrefu sana. Inawezekana siku nzima tu mwanamke anachorwa, yani anapambwa, anabandikwa vya kubandikwa, akitoka hapo mmemsahau. Sasa subiri aende akaoge. Hehe. Subiri akaoge sasa ndio mkamuone pure face. Haki ya Mungu, usipokuwa makini unakula kona. La ilaha Muhammadun. Sasa yule binti swala ya adhuhuri imefika, mamake anamwambia inabidi uharakie upambwe. Binti akasema siwezi kupambwa kabla sijaswali dhuhuri, hebu subirini kwanza ni swali dhuhur. Baada ya kuswali yale masaa mawili kuelekea alasir nitapambwa, alafu nitamsubiri mume wangu. Baada ya kuswali dhuhur akaingia kwenye chumba cha mapambo, akaanza kurembwa mrembo, akarembwa vizuri, akapendeza mashaallah. Sasa bwana harusi akachelewa, asiri ikaingia. Yule binti akasimama, akatoka kwenye chumba chake akaenda kwenye chumba cha mama yake, akasema mama, nataka niswali. Mama yake akamgombeza, utaswali vipi wakati ndo kwanza tumetoka kupamba? Asema hapana, inabidi nishike udhu niswali, sina udhu mimi, haiwezekani. Binti akamwambia mama, inabidi niswali alafu ndo tumsubirie mume wangu aje. Mama akakataa, haiwezekani, nimetumia gharama kubwa, utaniaibisha we mtoto we, wacha kwanza harusi ipite, utalipia swala. Akasema mama, nisiposwali sipo tayari kuolewa, sipo tayari kuolewa. Mama yake naye akasema mwanangu, mimi sikubali, subiri kwanza harusi ipite alafu utaswali. Yule binti akatoa minywele minywele ile ya kubandika akatupa kando, akavuta mikope hiyo ya kubandika akaweka kando, akavua kile kinguo chenu cha kuvaaga kile cheupe cheupe kile mnachovaaga kinaitwaje kile? Hivyo hivyo akakiweka kando. Binti akaenda kwenye sinki la maji akaanza kuosha uso. Mama yake akampiga kibao, we mtoto, mbona uniheshimu? Nimekuambia subiri kwanza harusi ishe ndio utaswali. Akamwambia mama, wallahi billahi tallahi, kama sitoswali asiri sitoolewa, mpaka niswali ndo nitaolewa. Na kama unataka niolewe niache niswali, na kama hutaki nisiswali, mwambie yule mwanamume arudi alikotoka, mahari yake aje achukue, sina haja naye. Mama huyo akaona mtoto huyu ameshakuwa shindikana, akamwacha. Binti akatia udhu kweli, akavaa vazi la kawaida refu, akakaa kwenye mswala. Wallahi binti akaswali. Baada ya rakaa zake nne, binti anyinua mikono juu anamwomba Allah, umauti ukamkuta papo hapo. Hebu tazameni, amemaliza kuswali na umauti anafanyaje? Asinge swali sasa. Yaani ndo mume anaanza kupeleka mkono kifuani tu, mara kalmao anapeleka roho, ni jamaa linashika maiti. Sasa.
Badala ya kufurahi unaanza kulia. Hivyo kumwabudu Allah ni jambo la msingi sana. Tufanye ibada. Wazee wangu, amrisheni wake zenu kuswali, amrisheni watoto wenu kuswali, amrisheni binti zenu kuswali. Allah anasema waamuru ahlaka bisalati wastabiru alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Waamrisheni watu wa nyumbani kwenu kuswali. Baba, kama mke wako haswali, baba, kama binti yako haswali, baba, kama kijana wako haswali, wallahi utakwenda motoni wewe na barakashia lako, na mke wako atakwenda peponi. Maana yake atachukua thawabu zako zote. Allah ameshahidi hili. Na kuna wanaume wengi watakwenda motoni kwa sababu ya wake zao, kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu ya watu ambao wanakaa katika majumba yao. Kama una wafanyakazi nyumbani, waamrishe kuswali, maana wewe ni mas'ul. Utakwenda kuulizwa kwa nini huyu dada hakuswali. Utasema alikuwa mfanyakazi wangu, muda wa kuswali wewe umeshampa kazi ya kwanza kutype document kwenye kompyuta. Swala inampita, mtoto wa watu yuko ndani ya ofisi yako, bado anaswali, bado anafanya kazi, swala zote zinapita. Na hivi sasa kuna mtindo wa kuswali, utamkuta mwanamke anakesha kazini, akishafika nyumbani ndo anaanza kuswali. 4 anamaliza, hii ni ya dhuhuri, anasogea. 4 anasema hii ni alasiri, anasogea upande mwingine. 3 anasema hii ni magharibi, anasogea huku. 4 anasema ni isha, ndo anakwenda kulala. Yaani maisha yake anaswali hivyo. Una uhakika hiyo swali itakubalika? As-salatu ala waqtiha, swali swala kwa wakati wake. Na katika mambo ambayo Mtume aliulizwa, Mtume ameulizwa ni jambo gani ambalo linampendeza sana Allah. Mtume akasema yako mambo mawili. Jambo la kwanza, as-salatu ala waqtiha, ni kuswali swala kwa wakati wake, na jambo la pili, kuwatendea wazazi wawili wema. Tuseme inshallah. Tumuombe Allah tujalie taufik ili tuwe watu wanaoswali tena swala kwa wakati. Na pia vile vile tumuombe Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanatenda wema kwa wazazi wao. Pia vile vile tuwe ni watu ambao tunajizuia na maasi. Na tuombe dua ya mwisho tukisema, mwanamume yeyote atakayemchiti mke wake Allah amdhalilishe. Mwanamume yeyote atakayechiti afumaniwe. Mwanamume yeyote atakayechiti afumaniwe. Mnapendaga hivyo eh? La ilaha Muhammadun. Hivyo basi tumemaliza nasaha yetu jioni ya leo, tustopie hapa, akipenda Allah.